Habari, ujumbe wa leo wala sio mkubwa sana. Sio mkubwa sana kwa maana ya kwamba sitarajii kwamba nitatumia muda mrefu. Ni kwamba mtakumbuka tarehe 15 ya mwezi huu, ni wiki iliyopita, mwenyekiti wa taifa ambaye pia ni mbunge wa Hai Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na mwenyekiti pamoja na mweka hazina wa Baraza la Wanawake Taifa ambaye pia ni mbunge wa Tarime mjini Mheshimiwa Esther Matiko walizungumza na waandishi wa habari. Na miongoni mwa mambo kadhaa walioyazungumza ni pamoja na yale walioyashuhudia, waliosimuliwa, walioambiwa kuhusiana na maisha ya gerezani. Nafikiri walizungumza kwa kina kabisa, kwa utoshelevu wake. Lengo letu ama shabaha yetu ya kuwaita leo hapa ni kukazia yale ambayo mwenyekiti wa taifa na Mheshimiwa Esther Matiko waliyazungumza na pia kuyatolea rai, ikiwemo maisha halisi ya mahabusu wetu, magereza wetu hapa nchini, angalau kwa kutumia sample ya gereza la Segerea ambalo wao waliishi, lakini pia na bahati walioipata kukutana na mahabusu ama wafungwa wengine wakati walipokuwa katika mizunguko yao au maisha yao hayo ya gerezani siku 104. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kukazia, na tunakazia kwa sababu tumemuona Mheshimiwa Rais juzi akizungukia ama kwenda kufanya ukaguzi wa ghafla makazi ya askari magereza, jambo ambalo tunaliunga mkono kwa sababu Chadema nadhani uthibitisho, ushahidi na vielelezo viko wazi kabisa. Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wako wabunge wetu wa Chadema ambao ajenda yao ni maslahi ya jeshi la polisi, ni maslahi ya askari magereza, na ushahidi upo wazi. Kila wanaposimama wanawazungumzia askari magereza, kila wanaposimama wanawazungumzia jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Wamekuwa wanabeba ajenda hiyo kwa miaka kadhaa sasa. Kwa ni jambo ambalo kimsingi tunaliunga mkono kwa sababu ni imani ya Chadema kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama lazima viishi vizuri. Na haya tumekuwa tunayasema hata kama wanatushughulikia, lakini hatutorudi nyuma katika wajibu wetu wa kutetea haki zao na kutetea maslahi yao. Tutaendelea kuyatetea maslahi yao kwa sababu ndio wajibu wetu kama chama kikuu cha upinzani, na ni wajibu ambao tunaamini tutauishi pale ambapo Watanzania watakapotupa ridhaa ya kuwaongoza. Kwa hiyo ni jambo jema. Lakini hivi karibuni pia tumeshuhudia, ni bahati mbaya nimelisahau jina, mtuhumiwa mmoja Tabora. Ni taarifa iliyoripotiwa na gazeti la Majira. Wapo gazeti la Majira hapo? Gazeti la Majira lipo? Hawapo. Ambaye alilalamikia kitendo cha kukamatwa na kubambikiwa kesi, kunyanyaswa na hata kupotezewa kwa mali zake ikiwemo fedha taslimu huko Tabora. Na tukaona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akielekeza ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP afuatilie jambo hilo. Na hatimaye ndani ya muda mfupi tumeona ofisi ya DPP ikilishughulikia jambo lile kwa kutuma watu na kwenda kufuatilia, na ukweli ukabainika na shtaka la mauaji alilokuwa kabambikiziwa kijana yule wa mjini Tabora likifutwa. Lakini sio yeye tu, na baadaye na jeshi la polisi nalo kupitia kwa msemaji wake akanukuliwa na vyombo vya habari akiwa kwamba wametuma timu ya wataalamu kwenda Tabora kufuatilia nini kilichotokea mpaka mtu anakamatwa anabambikiziwa kesi, ili na wao wachukue hatua za kinidhamu. Mambo haya mawili yanaonesha na kuthibitisha yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa juu ya makando kando mengi yanayoendelea katika suala zima la upatikanaji wa haki hapa nchini. Mawili tu, na yametokea ndani ya muda mfupi baada ya yeye kuyazungumza. Maslahi ya askari polisi wa magereza, lakini na vitendo vya ubambikizwaji kesi. Yule kijana asingelikuwa na ujasiri na uthubutu wa kuandika aliyoyaandika, na rais asingelikuwa na muda wa kuyasoma, manake leo angekuwa gerezani. Manake leo angelikuwa gerezani. Angelikuwa gerezani akituhumiwa kwa kosa la mauaji. Angeishi huko miaka nenda miaka rudi, Kwa kile ambacho na mwenyekiti amekieleza kwa kina, kivuli kinachotumiwa na jeshi la polisi, upelelezi unaendelea. Kwamba leo imekuwa ndio kivuli wanachojifichia ofisi ya DPP na ofisi ya polisi kwamba upelelezi bado unaendelea. Mungu huyu si Athumani. Ni ndani ya muda mfupi ametupa mfano ulio hai kabisa, hai kabisa. Na DPP amekiri kwamba kweli alionewa, akamfutia mashtaka. Na jeshi la polisi nalo kimsingi limeshakiri kwamba kuna udhaifu na wanajiandaa kuchukua hatua kwa wale wote waliohusika. Sasa tuna kila sababu kama chama, baada ya kukaa na kutafakari, kuona mashiko na uzito wa hoja zilizozungumzwa na mwenyekiti wa taifa tarehe 15 mbele ya waandishi wa habari juu ya masuala mazima ya upatikanaji wa haki za wafungwa na mahabusu hapa nchini kwetu, pamoja na maslahi bora ya askari magereza na watumishi wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama hapa Tanzania. Sasa basi tunasema na tunakazia kama chama, mwenyekiti amesema na sisi kama chama tunakazia rai aliyoitoa mwenyekiti ya kuundwa kwa tume au kamisheni maalum itakayohusisha mamlaka tatu ama vyombo vitatu vinavyohusika na suala zima la upelelezi, suala zima la kukamata na suala zima la kuhukumu. Itengenezwe commission au tume maalum na ijipe ama ipewe operation maalum ya kuweza kwenda kupitia majalada ya watu wale wasiokuwa na hatia ambao leo wamekaa magereza miaka nenda miaka rudi, waweze kutendewa haki yao. Na haki sio lazima kuachiwa tu. Haki ni pamoja na kwamba basi upelelezi umekamilika, unakwenda mahakamani, mahakama inathibitisha, unafungwa, ili ujue basi unaanza kuhesabu siku zako. Kwa nyinyi ambao hamjawahi kukaa gerezani hamwezi kujua hili jambo. Yaani ni heri ushtakiwe ufungwe, basi ujue unahesabu siku zako. Imebaki miaka miwili, umebaki miezi 8, imebaki miezi 5, umebaki mwezi mmoja, imebaki wiki, zimebaki siku, yamebaki masaa, nitoke. Kuliko unakaa mule ndani, wewe kazi yako ni kupelekwa mahakamani, upelelezi haujakamilika, unarudishwa tena rumande. Au watu wanakwenda miaka 3, miaka 4, wanaona jalada hili litachafua hali ya hewa, unaachiwa huru, unatoka nje, unakamatwa tena, jalada linafunguliwa jipya, inaonekana wewe umekaa mwaka mmoja jela, kumbe tayari una miaka 5 6 jela ukiwa unasubiri upelelezi ukamilike. Kwa tunaomba tume ile inayohusisha ofisi ya jaji mkuu, itakayohusisha ofisi ya DPP na itakayohusisha ofisi ya IGP iundwe mara moja, ichunguze matukio kama la yule kijana wa Tabora. Yapo mengi, lile ni moja tu, yapo matukio ya aina hiyo mengi. Lakini bila shaka tume hiyo itakwenda mbali zaidi na kuangalia na changamoto nyingine zilizoelezwa kwa kina kinaga ubaga na mwenyekiti wetu wa taifa juu ya maisha ya mahabusu na wafungwa katika magereza, ikiwemo hali ya mazingira, ikiwemo hali ya afya zao na maisha kwa ujumla, namna gani ambavyo watu wetu leo, kama ambavyo utaratibu wa nchi yetu unavyosema, wewe sio mkosaji mpaka pale mahakama itakapokutia hatiani. Lakini leo inakuwa sasa ukishakukamatwa tu, yani wewe ni mfungwa mpaka pale mahakama itakapothibitisha kwamba wewe sio mfungwa, jambo ambalo ni makosa makubwa sana katika suala zima la haki za binadamu. Kwa hiyo tumesema tukazie yaliyozungumzwa na mwenyekiti wa taifa ili yaweze kuchukuliwa hatua. Na sisi kwa upande wa chama, sekretarieti ya kamati kuu imejadili kwa kina na kutafakari hatua nyingine za ziada kuweza kukazia hoja iliyowasilishwa na mheshimiwa mwenyekiti pamoja na mheshimiwa Matiko. Na kwa kuwa vikao vya bunge vimekwisha anza kuelekea kikao cha bajeti ya bunge, tunakusudia kuwaelekeza wabunge wetu wote kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, kuhakikisha Wizara ya Mambo ya Ndani itakapokuwa inajadiliwa wasimame kidete kutetea mambo haya, haki za wafungwa, watuhumiwa pamoja na mahabusu, lakini pia maslahi ya askari magereza pamoja na maisha na haki nyingine za kibinadamu Za wale ambao wako magerezani. Tutawaelekeza. Tumeshajadili kwa kina kama sekretariat ya kamati kuu, tutawaelekeza namna gani wasimamie wajibu wao na waendeleze wajibu wao wa kutetea haki na maslahi, na inapofika suala la Wizara ya Mambo ya Ndani wasimame kidete. Na kusimama kidete ni pamoja na kuisaidia serikali, kwa sababu kama tutakuja na mpango ambao utaonesha namna gani serikali inaweza ikapunguza msongamano ndani ya magereza, serikali namna gani inaweza ikatoa haki kwa wakati, huo ni wajibu wetu, na ni imani yetu kwamba serikali itasikiliza na itapokea maoni yetu kupitia wizara ama kupitia waziri kivuli wetu atakayewasilisha, pamoja na michango mingine itakayotolewa na wabunge wetu. Lakini pia tunakusudia kuwaelekeza wajumbe wetu walio katika kamati zote za sheria, ile kamati ya sheria na kanuni pamoja na kamati ndogo ya sheria, ili waweze kupitia sheria hizi na wapeleke mapendekezo kwenye kamati hizo na kwa bunge zima, kuona namna gani sheria zinazoweza kubadilishwa ama zinavyoweza kuboreshwa kupunguza msongamano magereza na kusaidia kupatikana kwa haki za kibinadamu, uhuru wa kibinadamu ndani ya gereza na kwa wale wote ambao wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Kwa hiyo tumesema hayo ni vema tukawajulisha kwamba tunakazia na bado kama chama tumepokea na tumeona uzito wa jambo hili, sio dogo. Na lazima muelewe magereza, maana zamani hapa watu walikuwa wanaweza kufikiri kwamba labda magereza ni kwa vibaka tu au kwa jambazi tu, lakini unaweza ukakamatwa wakati wowote na wewe ukapelekwa kule, wakati wanasubiri tu uchunguzi ukamilike, tujue unahusika ama uhusiki. Sasa ili tuepuke hilo, ni vema na waandishi wa habari na nyewe mkapiga kelele, tusaidiane katika kupiga kelele juu ya mambo haya, tuweze kutoa mawazo, tuweze kutoa ushauri, tuweze kutoa mapendekezo, ili basi siku moja na sisi tukiwa kule tukutane na maisha yasiyoendana na hali ilivyo sasa. Tutumie wajibu wetu, nguvu na mamlaka tulizonazo sasa kuweza kurekebisha mambo, ili kesho na kesho kutwa, kama sio sisi au ndugu zetu.